Kila siku Jumatatu mpaka siku ya Jumapili saa 1 na dakika 30 tunakutana katika Clouds Habari, na leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2016, naitwa Harris Kapiga. Karibu sana katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Serikali imelimaliza sakata la wanafunzi 7805 wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM walioondolewa chuoni Mei 28 mwaka huu kutokana na mgomo wa wahadhiri kwa kuwarejesha chuoni tena hapo wanafunzi 382 waliopata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili. Ili kujua hatima ya wanafunzi waliosalia, Rachel Chizoza ana taarifa inayosomwa na Tamimu Adamu.
Sakata la wanafunzi wa UDOM lilianzia chuoni na kuingia bungeni.
Jana kutwa nzima tunahangaika kusaidia wale watoto hawana hela, watoto hawana nauli, watoto
Maoni hayo ya wabunge yalitolewa baada ya kususia vikao vya bunge, ambapo kususa huko kuliendelea pale anapokuwepo naibu spika mpaka bunge la bajeti lilipoahirishwa. Shauku ya watu wengi ikawa ni kujua hatma ya wanafunzi hao, ambapo hii leo waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako amevunja ukimya kwa kubainisha kuwa wamefanya uchambuzi na kubaini kuwa wanafunzi 1474 kati ya 7805 walioondolewa hawakuwa na sifa. Profesa Ndalichako, kati ya wanafunzi hao ambao hawakuwa na sifa, 290 walikuwa wanachukua stashahada ya ualimu wa sekondari wa masomo ya sayansi na hisabati.
Wanafunzi 1181 waliodailiwa kusoma stashahada ya kawaida ya ualimu ambao walikuwa na sifa za kidato cha nne peke yake. Hawa pia tunawaelekeza kwamba waombe masomo yanayolingana na sifa zao mahali popote watakapoona inafaa.
Kuhusu fedha za mafunzo kwa vitendo, waziri huyo amesema bado anajiridhisha kama wanafunzi walioombewa fedha hizo ni sahihi.
Hewa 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 zimezidi kila mahali, ukigusa hewa, wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa na vitu vingine hewa. Kwa hiyo hata na sisi tulikuwa tumesema kutokana na hilo tatizo, hivi hawa wanafunzi wanaoenda field, hebu tujiridhishe kwamba haya majina ya wanafunzi ambao tumeletewa yako sawa sawa.
Tukiachana na habari hiyo, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imebaini mbinu mpya ambayo inatumiwa na watumiaji wa kilevi aina ya shisha na kutoa siku 6 kwa watumiaji hao kuhakikisha kwamba wanaepukana na biashara hiyo. Ntebashima Edward ameangazia biashara hiyo na kuandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahem.
Mkupuo mmoja wa shisha una kemikali hai 4800 ambazo husababisha saratani ya mapafu, maradhi ya moyo na kuathiri mfumo wa upumuaji. Madhara hayo ambayo yameainishwa na Shirika la Afya Duniani WHO yanalazimu serikali kupiga marufuku matumizi ya kilevi hicho. Tayari watumiaji wake wamekuja na mbinu mpya ya kuvuta kilevi hicho kwa siri kubwa.
Wako watu wameanza kuchukua mitambo yao ya shisha na kuipeleka kwenye majumba na kufanya biashara za kificho. Tutawakamata.
Wapo wanaodanganya kuwa serikali inatoa leseni kwa ajili ya kuendesha biashara hiyo. Je, ni ipi kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Hakuna leseni ya shisha. Wataalamu wetu chini ya wataalamu wa TFDA wameshabainisha kwamba shisha ina madhara makubwa, tena wameainisha ni mengi, na waziri ameeleza jinsi gani ambavyo haipaswi. Kwa hiyo usidanganywe, hatuwezi kutoa leseni kwa aina ya kitu kinachoenda kutekeleza na kuangamiza taifa letu.
Clouds TV inaingia mtaani na kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wamewahi kujihusisha na biashara hiyo na kuacha baada ya katazo la serikali.
Maeneo ndiyo yapo kwenye majumba ya watu, lakini public places tokea imekatazwa sijasikia tena.
Shisha na madhara mengi sana unajua. Alafu isitoshe wanaovuta ni chini ya umri. Hakuna ambaye anavuta labda yuko juu ya umri. Wadogo zetu sisi wanavuta, wanako nadhani hata mtoto wako anavuta. Shisha wanatumia sana vijana wadogo sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama wanakosa, kwa sababu ukiangalia mashisha madhara yake ni makubwa sana na vijana wengi wanatumia.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amelitaka Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC kufanya ukaguzi kwenye viwanda vilivyoko mkoani humo ili tu kuchukua hatua kwa viwanda vinavyotiririsha maji taka. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Utiririshaji wa maji taka kutoka viwandani umekuwa ukisababisha uharibifu wa mazingira na athari kwa wakazi wa maeneo yanayopitiwa na maji hayo. Ili kuwanusuru wananchi na madhara hayo, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametoa agizo kwa NEMC.
Na wataka watu wa NEMC katika mkoa wangu wa Dar es Salaam kurudia kupitia viwanda vyote na kuhakikisha kwamba wanayo mifumo bora ya kutriti maji yao machafu yanayozalishwa ndani ya viwanda. Wakifanya hivyo, manake mji wetu sasa na kampeni yetu ya usafi itazidi kuwa nzuri zaidi.
Makonda ametoa agizo hilo baada ya kutembelea mtambo wa kutibu maji taka na kuyatumia kwa matumizi mengine kwenye kiwanda cha MMI Steel jijini Dar es Salaam.
Na kupongeza kiwanda kwa kutengeneza mtambo mkubwa wa kisasa ambao mtambo ule tumejionea namna ambavyo wanatriti maji yao, na uwezo ule mtambo ni kutriti maji lita 20,000 kwa saa. Sasa kama wangekuwa wanazalisha maji mengi kiasi hicho, maanake tuna uhakika wa maji yale yangeweza kuwa treated vile.
Wakati huo huo, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amepokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambayo inasambazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na sasa ni zamu ya Dar es Salaam.
Lengo la taarifa hii ni kutoa taarifa sahihi kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi ili kuepuka watu kutegemea taarifa ambazo hazina usahihi, lakini humo kuna kila kitu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wale ambao wanatiwa moyo na watu ya kwamba bwana, tulijitahidi kukupigia lakini hazikutosha. Sasa tuna taarifa kamili na sahihi, waipitie waone kwa chombo kama tume tulichokiamini na kukipa mamlaka ya kusimamia uchaguzi, ndio majibu yaliyopo sasa ya kwamba rais wetu alishinda kihalali.
Shule ya sekondari Azania iliyoanzishwa yapata miaka 80 ni miongoni mwa shule zilizofanya vibaya katika mtihani wa taifa wa kidato cha sita mwaka 2015 na kupelekea kuwa miongoni mwa shule 10 zilizoshika mkia. Historia nzuri ya kitaaluma ya shule hiyo inamshtua mwandishi wetu Azizi Kindamba na kumpelekea sasa kuandaa utenzi maalumu unaohitaji majibu.
Upepo safi unavuma shuleni kwetu Azania. Wanafunzi wametulia, masomo kufuatilia, mazingira yapendeza, majengo yanavutia. Azania shule yangu, ninakupenda hakika. Siku chache zimepita tangu Msonde atangaze shule yangu Azania kujiburuta mkia. Nabakia najiuliza maswali mengi kichwani, shule yangu Azania, ni nini kimekupata? Machozi yananitoka nikikumbuka zamani, Azania ya vipaji kugeuka mfamaji. Wengi tuliigombania Azania enzi hizo. Azania shule yangu, ni nini kimekupata? Wizara nanyi walimu, ni nini kimetokea? Matokeo form 6 mbona yanatupa homa? Historia ya Azania mbona inatumbukia? Azania shule yangu, ni nini kimekupata? Ninasubiri majibu ya walimu na wizara. Aibu mliotupa, sura zetu tunazificha. Viongozi amkeni, iokoeni Azania. Azania shule yangu, Azania, nini kimekupata?
Azania shule yangu, kweli kabisa ni shule yangu. Nini kimekupata? Kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa halilali, linapita hapa na pale kwa ajili ya kuangalia kizuri kinasemwa, kibaya pia kinasemwa, lakini kwa nia moja tu kiweze kuwa kizuri. Leo jicho la mwewe liko wapi? Twende sote.
Mfungulieni, ndiyo mfungulieni aondoke. Kwani ni nini alichokosea huyo? Ndugu zangu, leo mwewe amepatwa na simanzi baada ya kukuta ndege mwenzake aina ya kunguru akinyanyasika na kutendewa na vitendo vya kikatili. Hebu jionee mwenyewe namna ndege huyu anavyonyanyasika. Kwa taarifa yako, hapo hakuna chakula wala maji ya kunywa kwa ndege huyu. Yaani ndege huyu anakufa kwa njaa akijiona mwenyewe. Mwewe anaamini kuwa kama mhusika alipanga kumwadhibu ndege huyu, adhabu hii imekiuka sheria za haki za wanyama na ndege. Hivi ni nani huyu aliyefanya kitendo hiki? Na huu ujasiri wa kutesa ndege ameutoa wapi? Mwewe anaona kama ndege mwenzake anafanyiwa ukatili huu, ipo siku na yeye atafanyiwa.
Sasa mwewe anamtaka muhusika aliyemtelekeza ndege huyu akamfungulia mara moja kabla watu wanaohusika na haki za ndege hawajafika eneo hili. Baada ya kuonyesha, mwewe anaruka zake huyo.
Asante sana Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.